Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kunipa nguvu ya mimi kuweza kuchangia siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze Wizara ya Michezo. Naona leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imemwaga watu wa kimataifa. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kile anachokifanya. Sisi tunamuita ndo mwanamichezo namba moja nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya yote niwashukuru sana wananchi wenzangu wa Morogoro Kusini Mashariki kwa kuniamini na kunileta hapa na kusema maneno yanayohusu kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye hotuba na ya bajeti aliyozungumza Mheshimiwa Waziri Makonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli Mheshimiwa Waziri amesoma hotuba ambayo tukitazama wizara vizuri tunaona wizara inakwenda kutengeneza mabadiliko. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mimi niongee jambo moja. Hili jambo mimi ni mjumbe kwenye kamati ya elimu, utamaduni na michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana uko nje wanalia na arena. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ambayo na mtihani Mheshimiwa Rais ameniletea mawaziri wote washikaji zangu. Yule mchungaji mshikaji wangu, yule mwana hip hop mshikaji wangu, lakini leo nitaondoka na shilingi yao kwa maslahi ya vijana wa nchi hii. Hatuwezi kila siku tunazungumza arena, alafu Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri amesimama hapa amemaliza maneno yake yote, sijaona akizungumza bajeti ya arena, sijaona hatima ya vijana hawa ambao wanaolalamika huko nje kwamba tunahitaji arena. Mheshimiwa Rais ametoka kifua mbele, amesema ametupatia arena. Waziri amesimama hapa hajasema lolote. Ndugu yangu Makonda, leo kama mama anakuombea dua nyumbani, mshahara wako naondoka nao, mshahara wako naondoka nao mwana FA. Hatuwezi kukaa, vijana wanataka sport arena. Tunaona mfano, amezungumza mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati hapa kuhusu ndugu zetu wale wa Dar City, wanahasa wanakwenda kufanya mazoezi Zanzibar wale. Yule ndugu yetu Mzenji anapambana. Kama light tungekuwa na sport arena wale wangefanyia hapo, lakini leo hii Mzenji anaungaunga, anakwenda kulipa nje, anatoa wachezaji nje ya nchi, lakini viwanja havina kiwango. Mheshimiwa Rais ameleta pesa, hatuoni hivyo. Juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwepo na mawaziri wote hao wawili tukiangalia ngumi pale kwa ndugu yetu Mafia. Ule uwanja wachezaji wakicheza katikati wanateleza kwa sababu mvua ilinyesha. Emfikirie Mheshimiwa Mwenyekiti, tungekuwepo na Sport Arena ingekuwa hivyo. Sasa leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza mimi ndo mtu wa kwanza, ndugu zangu mtanisamee, taifa kwanza, udugu baadaye. Nataka kuona utaratibu wa Sports Arena inajengwa, nataka uzungumze, usimame na utupe na ushahidi. Vijana wamechoka. Mimi ni Mswahili sana, unajua. Mimi nikikuzungumza Uswahili, mimi ni Mswahili mpaka chenji inabaki. Napozungumza hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wakitaka msimu huu, msimu wa mvua, watu wanapigia mashehe mvua zisinyeshe, ndio watu wapigane ngumi pale. Alikuwepo Mheshimiwa Waziri, mchana mvua kali, dakika mbili jua kali. Haiwezekani haya mambo, mvua inyeshe, burudani ziendelee, na ili ziendelee lazima tufuate kile alichokisema Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoka huko Korea, ametuletea pesa, tunajua sisi tunafahamu. Mwezi mmoja uliopita kuna mtu aliuliza humu swali, Mheshimiwa Waziri naye akaelezea pesa tunajua ipo more than 400 billions tumeletewa kwa ajili ya Sports Arena.
Mheshimiwa Waziri, hii pesa hujaizungumza unaipeleka wapi? Unataka iende wapi? Sasa mimi siwezi kuwa mkaguzi wa mahesabu ya kiserikali nikawa nataka kuzuia hela yenu. No, la hasha. Mimi nazuia mshahara wako leo. Leo jua wazi, Mama Maria huko nyumbani, Mama Malika huko nyumbani, mjue wazi leo hapa wanaume zenu wanaondoka bila mshahara. Mimi naondoka na mishahara yenu kwa maslahi ya vijana wa nchi hii. Hatuwezi kuwa tunazungumzia bajeti ya michezo kila siku. Mimi najua watu wengi watazungumzia kuhusu hapa AFCON, lakini mimi nisipozungumzia kuhusu Sports Arena nyinyi mtasahau. Kaeni mkijua leo mshahara mpati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Michezo ni wizara ambayo inalinda amani ya nchi hii. Na nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wakazi wa Morogoro mkoa kwa ujumla, sisi ndio wenye burudani ya ukweli. Wachezaji wa mpira wanatoka kwetu, wachezaji wa ngumi wanatoka kwetu. Mimi nikisema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna hata kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri iliyozungumzia hata kwenye AFCON kutakuwa kuna uwanja pale wa mazoezi upo Morogoro. Mimi niseme hasira zangu za kukosa uwanja Morogoro nazipeleka kwenye kukosa arena. Nazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, mshahara wa Mheshimiwa Rais.
Muda wako umeisha. Asante kwa mchango wako, muda wako umeisha.
Naomba nimalize kwa kuwapongeza, lakini mshahara wenu leo naondoka nao. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante mheshimiwa kwa mchango.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.